Mwaka wa 2024 katika hospitali ya Kenyatta National Hospital kuna mgonjwa ambaye aliuawa.
Okay. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Alafu baadaye aliuawa kwenye ward, Alafu baadaye ikasemekana kuwa CCTV haikuwa inafanya kazi.
Okay. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
So watu walikuwa na doubt kama muhusika alitiwa mbaroni na kuwajibishwa kisheria.
Mhm.
Lakini jana tena
Mhm.
kuna mgonjwa ambaye ameuawa kwa ward
Mhm.
ndani ya chumba cha wagonjwa
Mhm.
Kenyatta National Hospital.
Okay.
Hadi Kenyatta National Hospital wakatoa inaitwaje taarifa kuhusiana na kisa kama kile.
Mhm. Mhm.
Sawa. Sasa jana sijui ilikuwa ni leo asubuhi nimepata information fulani imeandikwa na watu wa DCI.
Mhm.
Wanasema kuwa yule ambaye alimuua mgonjwa kwenye wodi ametiwa mbaroni na maafisa wa polisi.
Mhm. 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 Okay.
Sijui anaitwa Kolombotovu, sijui Kolombotole.
Nimeona kitu kama Kolombotovu hapo. Na Kolombotovu.
Unaona? Sasa wanasema kuwa huyu ndio jamaa aliyeua mgonjwa mwaka jana.
Mhm.
Tena mwaka huu pia ametekeleza tena mauaji.
Mhm. Mhm.
The same same hospital, the same same ward.
And the same same person.
The same same person.
And wasn't he arrested kwa first case?
Wakati ule sidhani kama alikuwa arrested.
Mhm. Alihepa, ni kama alihepa.
Hata sidhani kama aliepa kwa ajili pia yeye ni mgonjwa.
Mhm. Hata ni mgonjwa.
Wewe unacheka bana na watu wanaumia huko nje.
Ni movie.
Pia yeye ni mgonjwa.
Ah, anacheka kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mimi naamini ni sinema. Alafu nowadays people watu wanajua kustage vitu siku hizi. Wajua siku hizi watu wanajua kustage vitu mpaka yani man, kama umefanya kitu ama unafanya kitu fulani, watu wanaweza kustejia kitu mazee mpaka ikatoka.
Naam.
Unaona kama juzi jamaa, kuna jamaa fulani naona kwa kotini anahojiwa jana, anasema sio yeye. Tena video zinaonekana na nini na nini.
Yule polisi walikuwa wanasema alimuua Rex Masai.
Yule polisi unaona anasema sio yeye kabisa, lakini unaona video kabisa mpaka ana alama kabisa hapa, anaambiwa hii alama Badmark anasema anasema ni mambo sijui ni CCTV, ni inaitwaje AI, video za AI.
Picha Batman hapa. Yuko na chunusi hapa chini ya sikio lake, eh?
Hizo za unaelewa.
Akili mnemba.
Kwa hiyo so mimi naamini ni stage. Mimi naona kama ni hawa si wana stage. Alafu pia wahusika wa ile hospitali mara mingi wanafanya vitu, wanaweza kuwa wanafanya kitu kama hicho.
Nani hapo na stage? Unajua the first thing ile watu wanajaribu ku question kamera fiche, yani CCTV za Kenyatta National Hospital zinafanya kazi kweli?
Mhm. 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 Lazima ziwe zinafaa.
That's the first thing inafaa tujiulize. Kwa maana pale watu wa DCI kama wangekuwa wanaandika statement yao, ingeanza iseme ya kuwa at this particular time muhusika ameingia kwa wodi, ametekeleza mauaji.
Okay. Mhm. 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 Mhm.
At this particular minute ama time ndio huyo anaonekana kama anatoka katika sehemu husika.
Mhm.
Unaona?
Na
I think hizi CCTV hazifanyi kazi hizo.
haziwezi kuwa wajua haziwezi kuwa hazifanyi na ile nafasi ni kubwa sana.
Ama zimewekwa tu pale kama mapambo. Ama kuna tu mchezo wa town.
Mi naamini kama mchezo wa town, mchezo kama ule ulifanyika juzi wakati wa Lagat, ule jamaa ikasemekana kwamba ati CCTV zilikuwa terminated.
Ojwang, kifo cha Ojwang.
You see? And that's very wrong. So mi naamini kwamba yule mhusika ana nafasi kubwa ya kuwa pale kwa ile hospitali na zile CCTV zilikuwa zinafanya, lakini wakati wanatekeleza yale mambo kama ana nguvu, ana uwezo wa kwenda kusema kwamba bana, wela hiyo nini fute, nipe hiyo kadi nifute, na mtafanya nini? Ama futa hiyo nini, ama hiyo siku zima CCTV. Of course, kwa sababu ile ni zahanati ni kubwa,
Lakini Kenyatta National Hospital, unataka kuniambia CCTV hazifanyi kazi?
ile ni kubwa, ile ni hospitali kubwa, ina management kubwa, ni hospitali kubwa nadhani nchini Kenya, nadhani hospitali kubwa ndio hospitali kubwa, sio? Ni moja kati ya hospitali ambazo ni kubwa sana. Kwa hiyo huwezi tarajia, huwezi expect. Naamini pia, na pia mara mingi mnyonge mara mingi anaumia, unaelewa? Na pia uweza stajiwa bana, jamaa wanaweza hata kudunga masindano ukawa huelewi elewi, umechanganyikiwa, wakasema huyu ndio aliua, huyu ndio alitekeleza, you do nothing.
Unajua by the way hiyo inaonyesha vitu vingi sana. Inaonyesha kuwa kuna mtu anaweza ingia tu pale atekeleze mauaji alafu aende scot free.
Na akaenda free. As long as, mara mingi as long as una uwezo, as long as una pesa, as long as una jina, unaelewa?
Yes.
Kama una title, uweza tekeleza mauaji yako na ukatoka. Lakini kama ni, na wakatafuta mnyonge, wakamwambia bana mdunge masindano huyu, akaekae mfalafala hivi, halafu ni yeye ameua, utafanyaje?
Naam. Aha.
Unajua mimi swali ambalo bado najaribu kujiuliza hadi wa leo, CCTV cameras za Kenyatta National Hospital zinafanya kazi kweli?
Unaelewa? Na mimi hizo ndo swali.
Because that is a big institution, eh?
Very big institution ambayo haifai kukosa, ambayo haifai kukosa,
Very big institution ambapo hauwezi niambia ati CCTV cameras zifanye kazi.
ambayo haifai kukosa. Hata kama haifanyi kazi kivipi, wana institution kubwa ina department hiyo, of course mimi najua hiyo department ipo. Kwa hiyo na lazima.
Unakumbuka what happened in Nairobi? Mahala miili ilipatikana katika kware ama timbo. Alafu wakatoa story, wanasema kuwa kuna suspect ambaye amekiri ya kuwa alihusika na mauaji ya wale.
Baadaye inasemekana akaja akahepa. Na mimi alihepa. So, alihepa jela.
Alihepa.
Hata yeye alikuwa mmoja wapo ambaye alihepa jela kwamba sijui alikata chuma, ndio nakwambia mara mingi mnyonge ama ili kuloa ama ili pressure, ili kupunguza pressure ya watu. Mara mingi kuna
Kumanage saikolojia.
Saikolojia. Kunatafutwa mtu fulani tu ambaye anaweza tumika mara mingi, alafu anasemekana huyu ndio amefanya hivi na anawekwa na nini na nini, baadaye wanafanya masarakasi yao. Mbona kwani wezi wangapi ambao wakubwa wana uwezo wa kuhepa jela hawajahepa mpaka saa hizi? Mbona watu kama hawa wanahepa hepa hivi hivi? Tena ukisikiza hizo visa vya kuhepa vya kawaida mpaka sasa hajapatikana, unataka kusema hawana uwezo wa kumtafuta, kumpata?
Uwezo upo, uwezo upo.
Uwezo upo. Kwa hiyo mimi nadhani ni negligence ambayo iko kwenye institutions nyingi sana ambazo Upuzi ambao upo sasa hizi kwenye institutions nyingi sana.
Upuuzi.
Ona, kuna baadhi ya mahospitali mengi sana, kuna kampuni na nini nyingi ambazo by the way ziko na upuzi mwingi sana. Of course, na ndio maana unakuta vitu kama hivi vinafanyika. Huyu alikufa, alijigongesha, alifanya mambo. Yaani ukiangalia mpaka wewe mwenyewe unaona, hata kama mimi mwenyewe sijasomea kufanya uchunguzi, unaona kabisa ni mambo ya kawaida haya. Ni mambo yaani unaona tu ni uongo. So I mean, I think ni negligence, na najua hawawezi kosa CCTV. Hawakosi.
Unataka kuniambia DCI wakiamua kumtafuta huyo Jumaisi, huyu jamaa ambaye walikuwa wanasema kuwa alihusika na mauaji ya watoto na vile vile watoto wa kike Nairobi na kutupa miili ndani ya kwari, wadhani DCI wakianza kumtafuta tu hawawezi, wanaweza watapata?
Hata sidhani kama watamaliza hata wiki. Wana uwezo mkubwa sana wa kumtafuta, lakini sasa huenda ilikuwa ni story iko staged.
Staged, eh? Kuigiza igiza.
So watasema kwamba wanamfuata, alafu jamaa hata labda kumbe jamaa amekaa mahali ya kula vizuri sana. Sasa kwa hata jamaa saizi ako mahali amekaa tu hivi tu, hata yo watch movie kabisa.
Anapiga tu miluzi pole pole.
Hata hii interview anaona, unaona. Kwa hiyo inaweza kuwa tu amerelax tu. So ni hiyo tu negligence, but kama kungekuwa kuna nini mwafaka kwamba these guys wanajua wanafanya nini, hawataki hizo portals ziwepo, bro, hakungekuwa na cases kama hizi. So ni hiyo negligence, na CCTV hazikosi kwa institutions hizo kubwa kubwa.
Zipo.
Hazipo bana. So ni kitu kinajulikana tu na kinaendaenda hivi, kinaendaenda hivi, kinahepa, kwa sababu hata labda wale ambao wanalalamika labda hawana uwezo mkubwa. Unafuatilia nini? Una uwezo. So inabidi tu unaenda tu unakubali tu. Zile kampuni ni kubwa, wanapigana na wao vipi? Tena kiaje? Kwa hiyo ni hivyo tu.